Watendaji wa ngazi za vijiji hadi wilaya katika wilaya za Tunduru na Namtumbo huko mkoani Ruvuma wametakiwa kuhakikisha wanasimamia ununuzi wa zao la korosho kwa mfumo wa stakabadhi ghalani katika msimu huu wa kilimo. Akizungumza katika kikao cha maandalizi ya ununuzi wa zao la korosho, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bilinith Mahenge amewataka pia watendaji hao kudhibiti wafanyabiashara ambao wanainunua korosho ya wakulima kwa kutumia mfumo wa Kangomba.
Wa stakabadhi ghalani ni mfumo ambao upo kisheria.
Agizo hilo la mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge limekuja baada ya kuibuka wimbi la baadhi ya viongozi kuonyesha kulegalega kusimamia mfumo huo, huku wengine wakiwa wakijihusisha na ununuzi wa korosho kwa kutumia mfumo wa Kangomba ambao unawanyonya wakulima. Hivyo Dr. Mahenge anasisitiza kusimamia zoezi hilo na kutowafumbia macho wale wote watakaokiuka agizo hilo na kujihusisha na Kangomba.
Maagizo yangu ni kwamba tunategemea kuona utakapoanza ununuzi wa korosho ambao utaanza hivi karibuni, ninyi mtasimamia vizuri. Hatutapenda kusikia kata fulani au kijiji fulani wameruhusu Kangomba au Kangomba inafanyika na mwenyekiti wa kijiji huko unamfahamu anayefanya hiyo biashara unamwangalia. Hatutakubali kamwe. Tengeneze kumbukumbu, database za taarifa za viongozi wote, kuanzia wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata mpaka ngazi ya wilaya, ili tunapopewa taarifa kwamba kata fulani kuna tatizo, basi hata mimi au mkuu wa wilaya ana haki ya kumuuliza yule mtendaji wa kata kama amependa kazi yake au anataka kuacha, kwa kuruhusu uharibifu au ubadhirifu au ununuzi kwa njia ya Kangomba.
Naye mkuu wa wilaya hiyo Juma Omela amesema mfumo huo wa stakabadhi ghalani utawawezesha kuwainua wakulima wa korosho kimapato na kiuchumi.
Ni mfumo sahihi kabisa katika kumkwamua mkulima. Mkulima yule mnyonge ambaye analima kwa shida, anaandaa mazao yake kwa shida, ni vema basi mfumo pekee ambao unaomsaidia na kumkwamua ni mfumo wa stakabadhi ghalani.
Mazao yakishakusanywa kwenye maghala yanauzwa na wanunuzi hawalipi kidogo kidogo, hawalipi nusu nusu, wanalipa fedha zote kulingana na bei walizoshinda kwenye mnada.
Nao baadhi ya viongozi wa vijiji pamoja na kukiri baadhi yao kujihusisha na biashara ya Kangomba, lakini pia kilio chao kikubwa ni ushirikiano kutoka ngazi za juu pale watakapotoa taarifa na kuwakamata wahusika.
Kazi yetu ni kuhakikisha Kangomba hakuna, na wale wanayenunua Kangomba ndio hao wasemaji wazuri.
Mtujali, tushirikiane kusudi wilaya ya Tunduru tuisogeze mbele, pia na Tanzania ipate kuwa na maendeleo zaidi.
Mfumo wa stakabadhi ghalani ni mfumo ambao umelenga kuwainua wakulima wa zao hili la korosho ili waweze kunufaika kiuchumi na kuondokana na umaskini, lakini kikubwa kudhibiti mtindo wa Kangomba. Nikiripoti kutoka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.